Nikipeleke wapi? Labda nakirejesha hapa ama naweza tu kukiweka mwenyewe nyumbani kwa matumizi mengine?
Mara nyingi tunasema nirejee nyuma kidogo katika tuzo jengine la chandarua. Chandarua kinapochanika chanika hutakiwi tu kukitupa, unatakiwa kwanza ukishone shone ili kiweze kudumu kwa muda wa miaka mingi, kwa sababu saa nyingine mara mtoto kakipiga kiwembe kimechanika.
Ndio.
Lakini mpaka sasa hivi tukiangalia programu ya malaria haina njia ya iliyowekwa, kwa mfano vyandarua vilivyochakaa au vilivyoharibika vifanyiwe njia gani ili vifanyiwe njia gani kwa ajili ya kudisposal, yani kwa ajili ya kutupwa.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri chandarua kile kukiweka tu nyumbani na baadaye serikali itatangaza vyandarua vile vifanyiwe. Lakini kuna watu wengine wanakuwa wabunifu katika jamii zetu jamani. Nimepita katika mitaa fulani huku, chandarua kime katika katika kime nini, wenyewe huwa wanatumia kwa mfano kufanyia kamba hivi fulani, wanaweza wakafanya kamba, lakini tusiviweke tu ovyo ovyo ili wale watu wakawa wanaviona wenyewe wanatupa misaada. Kwa hiyo wakiviona vile vyandarua wataona kama wao, kwa sababu hawezi kujua kama chandarua hichi kibovu au kizuri. Lakini ni vizuri vyandarua vile tuvihifadhi majumbani kwetu mpaka pale serikali itakapotangaza vyandarua hivi vilivyokuwa vimechanika au vilivyokuwa haviwezi kutumika tena vitafanyiwa njia gani. Au mwenzangu hapo anaweza kuelezea, pengine analo la kuongezea kuhusu hilo.
Labda la kuongezea kabla ya kumalizia.
Unajua chandarua ni kifaa kinga ambacho ni cha gharama sana. Na mimi sitaki niseme chandarua ni bure.
Ndio.
Kuna tofauti kati ya bure na bila ya malipo.
Ndio.
Hiyo ni vitu viwili tofauti, kati ya bure na bila malipo.
Ndio.
Na ndio maana vitu vyote vinavyotolewa na serikali haviandikwi bure, vinaandikwa bila.
Malipo
Ina maana kwamba kuna mtu huko aliyelipia wewe kikakufikia.
nikakufikia. Ndio.
Na ndio hivyo hivyo ilivyo kwa upande wa kifaa kinga chandarua, kwamba kuna zaidi ya shilingi 15,000, nadhani 18,000 20 kwa chandarua kimoja, yani kosti zake, gharama zake mpaka kukufikia.
Ndio.
Kwa jamii haioni umuhimu huo, ni kwa sababu napokea chandarua bila malipo, ni kutangaziwa tu, kesho fika kwa sheha kwa ajili ya kupokea chandarua, unafika unapokea basi. Lakini swali la kujiuliza ni kwa nini hupiti kwenye mitaa yetu ukaona mtu kaunganisha ya madira au vijora au kanga kaunganisha kwenye bustani?
Ndio.
Hebu tupite mitaani afu tufanye survey, tuangalie, je, kuna mtu yoyote aliunganisha, yani vijora kaviunganisha labda vijora 20 vikongwe, sawa, afu akafunga kwenye bustani?
Tufanye survey. Ndio. Mm.
Haipo hiyo, hafanyi hivyo. Anatumia chandarua ni kwa sababu chandarua kinapatikana bila malipo.
Malipo.
Inapomaliza chandarua muda wake, kama ulivyouliza swali, kimemaliza miaka 3. Swali lako, je, chandarua kirejeshwe?
Ndio.
Nimepokea chini, kirejeshwe?
Mm.
Chandarua hicho kaa nacho, fanya ubunifu wa kitu kingine kama alivyosema madam, lakini usikieke nje kukifunga. Kwa nini? Kwa sababu ule ni msaada. Akipita mdau, na ndo ilivyo mfumo uko hivyo, siku anapofika wakihitaji kwenda kwenye jamii hizo ambazo tulizo zi target kwa ajili ya kukipa msaada, hebu twendeni tukaone tumegaa vyandarua Kiembe Samaki, hebu twende tukaone maendeleo yao yakoje.
Ndio.
Tukienda wakikuta kwamba vyandarua vimefungwa nje kwenye bustani, maanake roho zao hazi, lakini wao pia watapunguza bajeti, utasema kumbe Wazanzibari wana tabia hii na hii na hii. Kwa hiyo sisi hapa tupo lazima tuthamini msaada tunaopewa, na kuthamini msaada hatuwezi kuchukua jitihada au hatuwezi kufanya sisi program kama program. Ni lazima jamii pia iwe tayari. Na cha kuongezea ni kwamba pia ukikuta chandarua kimefungwa nje, kuna faini kabisa kisheria. Yes, kuna faini ambayo si tunasema tunaishi Kizanzibari.
Eh.
Sawa, lakini yes, kuna faini. Umefunga chandarua nje, maana yake unatakiwa ufungwe miezi 6. Yes, kwa sababu ile ni mali ya serikali. Serikali imepokea, Wizara ya Afya ikaleta kwenye program gaweni. Kwa hiyo maana yake umeharibu mali ya serikali, mali ya umma, na Manake ni miezi 6 au shilingi milioni 5 za Tanzania. Kwa hizo sheria zipo. Kukiuka au kuziepuka sheria hizi na adhabu hizi, manake ni lazima tuwe tayari kuvitumia vyandarua na matumizi sahihi, si kuvitumia sahihi na kila siku.
Sahihi. Tumalizie na ushauri na wito pia kwa wanajamii. Kuna baadhi ya jamii wanasema wao hawawezi kutumia vyandarua, hata kama umempelekea akakikosha alafu akaenda kukifunga, na kwamba ile harufu yake wakati mwingine inampelekea matatizo. Sasa huyu tunamshauri nini? Labda nini atumie, pengine sehemu ambayo anaishi kuna mbu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Unajua mabadiliko ya tabia, yani kubadilika kitabia ni tunasema ni process, yani inahitaji maamuzi ya hali ya juu, yani ile kubadilika kitabia kwamba mimi wacha niende kituo cha afya, sawa, wacha wamekuja madaktari, wacha nikacheki afya yangu.
Ndio.
Maana yake vitu hivi vina changamoto na ni maamuzi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kukuza afya yako, kuboresha afya yako ni swala la kimaamuzi. Kuna nadharia nyingi, mitazamo mingi ambayo imekuja kutokana na vyandarua. Kuna wanaosema vyandarua nikitumia chandarua, mimi hata kama nawasha feni spidi 10, manake mimi najisikia joto kwa sababu nimejifunika chandarua. Lakini kuna nadharia na kuna mtazamo kwamba nikijifunika chandarua mimi basi naota nipo kaburini, yani ni kama nipo kaburini. Yes, wapo na mtu anakuambia moja kwa moja, sawa. Lakini kuna mtu anakuambia mimi nikijifunika tu siku nitakapojifunika chandarua ndo nafanya mapele. Sijajua kwamba analala kwenye yani mkono anatoa nje au vipi, lakini anakuambia nafanya mapele. Lakini kuna wenye nadharia kusema kwamba chandarua nikijifunika nakosa pumzi, sawa. Na mwisho kuna mtu aliwahi kuniambia kabisa mimi sijifuniki chandarua ni kwa sababu nikijifunika chandarua hata wakitokea wanga maanake sitaweza kukimbia. Yes, ni mitazamo, akitokea mwanga maanake sitaweza kukimbia. Sasa wanakimbiaje chandarua ushakichomelea? Maanake itakuwa huna nguvu ya kukimbia. Ni mitazamo ambayo ipo, sawa? Lakini jinsi na the way utavyoiondosha mitazamo hii ni kuishauri, kuiasa jamii kuacha, maanake kuacha mitazamo hii, kubadilika. Swala la afya jamani ni swala la mtu binafsi na ni swala la kimaamuzi, sawa? Ni kwa nini? Ni kwa sababu madaktari wapo, vituo vya afya vipo, uchunguzi ni bure, ukigundulika na vimelea vya malaria ni bure. Lakini kuna watu wapo kwenye majumba, mtu anaumwa mpaka tunasema anakuwa kwenye ile hali ya severe, anakuwa tena hajiwezi tena, lakini kituo cha afya hendi. Nani wa kumwambia ni kituo cha afya? Sisi tutamwambia, tutanadi kwamba utakapokutana na dalili hizi na hizi nenda kituo cha afya. Lakini kama mwenyewe kama hajaamua, maanake hii haiwezi kumsaidia, lazima aamue yeye. Lakini jengine kuhusu vyandarua, kuna mama fulani alinihadisia na akaniambia kwamba yeye aliambiwa na mumewe kwamba akitumia chandarua tu hiyo ndo talaka yake. Kwa hiyo pia ni nadharia, ni mtazamo wa mume kwamba mimi sitaki hichi kitu, na ukitumia chandarua, nikikiona chandarua umekifunga, basi hiyo ndo talaka yako. Kwa hiyo ukifunga mara moja talaka moja, ukifunga tena talaka ya pili. Kwa hiyo jisabie tu. Kwa hiyo nadharia ambazo zipo. Ushauri wangu, maamuzi ndo kila kitu kwenye afya. Mkakati mmoja kupambana na malaria ni huu ambao tumeuelezea, matumizi sahihi ya vyandarua tena kila siku. Kuna mambo kama 4 mpaka 5. Matumizi sahihi ya vyandarua kila siku. Lakini samahani nimekosea kitu. Matumizi sahihi ya vyandarua vyenye dawa kila siku. Ni mambo matano hayo. Sawa eh? Utumie, lakini ukishatumia utumie kwenye njia sahihi. Lakini vyandarua gani? Vyenye dawa. Nadhani afisa mwenzangu hapa alielezea tayari kuna vile vyandarua ambavyo havina dawa, sawa eh? Kwa tumia chandarua chenye dawa kwenye matumizi sahihi, lakini kila siku kama ni mkakati wa kupambana na malaria.
Naam, kama ni mkakati wa kupambana malaria, natumai tumeishia hivyo kwa siku ya leo. Nilikuwa nami mtangazaji wako Masudi bin Ali, lakini nyuma ya kamera ni Nura Salum. Sambamba pia nilikuwa na wataalamu wangu hapa ambao wao ni maafisa wa kuhamasisha jamii kupunguza program ama programu ya kupunguza malaria Zanzibar. Tumezungumza mengi kuhusiana na vyandarua, umeelewa na kufahamu. Ni jukumu lako sasa kuchukua hatua kwa hiki ambacho umekisikia kwa siku ya leo. Mimi nikutakia kila la heri na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Nikwambie huu si mwisho bali ni mwanzo. Tutaendelea na vipindi vingine ili kukujuza na kufahamisha masuala mbalimbali yanayohusiana na vyandarua pamoja na malaria. Asante, shukrani na karibu. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ni wakati wako sasa kuweza kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili wa kwanza kupata video zetu. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.